Nilikuwa nisha hit record in a previous video we were going to shoot something else, but nikasema that story for another day. Mechekira inaitwa Self-Made. Amenitag kwa nini, kwa it's a letter by the Kenya Film Classification Board. Hadi ikasimamisha roho kidogo. Anajua one day nilikuwa najua whatever we talk about, because this is a space yenye we've created a space yenye wasee wanaweza kaa wabonge thoughts zao, washare how they are feeling. Sana sana we talk about anything, but politics ina affect even entertainment, ina affect whatever, ina affect life, politics in life, because we live under, we are protected under the laws that were created by men.
Yeah.
Raya tu kaa sisi nilikasema okay, alafu under those kuna kuanga na Bill of Rights, so there's freedom of movement, freedom of speech, freedom of expression. Ila inaitwa Mwafrika imekuwa summoned jo. Ni letter. Wacha nikusomee.
Amesamoniwa kwenda wapi?
Ni letter by Kenya Film Classification Board. Dear Makarios. Compliance like headed, imeandikwa hapo, compliance with the Kenya Film Classification Board KFCB regulations. We refer to the above matter and write to you as follows: that our attention has been drawn to your YouTube channels Mwafrika, of which where you have continuously uploaded audiovisual content for purposes of exhibiting and distributing it to the public without acquiring the requisite filming license from Kenya Film Classification Board. Of course imeenda na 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 na.
Oh, so
Inasema sijui section 15, sijui cap 222. Cap 222 nakumbuka kuna time tulienda tukazusha sana pale museum. Like 7 years back. 7, 8 years back.
Oh.
Of course wanasema that further section whatever, all filmmakers producing film within Kenya for public exhibition or sale locally or internationally to obtain a filming license. Additionally, section 12 requires that all classes of film being distributed, exhibited or broadcasted within Kenya must be examined by KFCB and a certificate of approval issued.
So in short gava inasema
Congratulations, by the way, to your new podcast.
Unajua unanishtua roho because ile time yenye Chizi Podcast imeanza kucome through naona mabarua za kutoka kwa ni mtu ama ni nani?
Hiyo ni Mutua.
Eh? Ah, kama ni mtu wacha nimlenge.
Ni asi, congratulations. You can check Rapture's new podcast. Inaitwa The Cheesy
Chizi Podcast.
Podcast. Congratulations.
Asante bro.
Yeah, nimecheki nini.
Asante sana bro. Nimeweka video yangu ya first kabisa.
Yeah.
Yeah. Tutakuwa tunapiga tu ile time yenye siko hapa kwa Iko Nini.
True.
Nitakuwa pia nafanya tu mambo yangu. Yeah, unajua.
Yeah. So,
Mdogo mdogo.
anytime, of course, whatever they're saying ni anytime sasa unaenda kushoot. Kisha shoot. Sijui hizi ofisi ziko wapi? Where do you submit?
Ah, mi unajua hawajanitumia. Mi hawajanitumia. So mimi I think niko sawa.
No. No, unajua kama imeanza hapa ita trickle down. Because yako ni mwene imeanza ku get views.
Ah, unajua?
And are you shooting it?
Ah, unajua mimi najua kusoma.
Yes. Unai distribute to the public.
Wacha ni ngoja, wacha niambie Mutua. Unajua shida hii raya waga ina concentrate na kunywa mustache. Inasahau concentrate na vitu zingine.
Yeah.
Mimi nilienda kwa categories. Nikachagua personal blog. Hiyo ni kitu anaweza kuja YouTube nimuoneshe. Si ati nini ama nini? Mi yangu si distributing to the public. Yangu ni personal blog. So wajui maana ya hiyo ama? Ama personal blog pia.
No.
Juu personal blog ni ile unaweza amka. For example unaweza amka ukiwa unaumwa na tumbo. Uende live uambie watu, mimi majamaa, I am dying. So hiyo pia ndalipa.
Hiyo pia ndo nataka kuwa na license.
Yeah, hiyo ni content. Unaona, distribute to the public because kama ukisema ni personal blog, hiyo inafaa between you and your grandmother.
No, personal blog, buda. Sasa,
That's personal, unafaa uweke na ikae kwa simu. Unaona vile naweza kushow video za birthday ya mtoi.
Sasa kuna watu hawana familia.
The fact that I've not displayed.
Familia yangu ni wale watu wako kwa my personal blog. Na hata YouTube yenyewe imesema vizuri sana.
Yeah.
Do you have a community? Nikajibu yes.
Yes.
What community?
Raya za kawaida.
Raya za kawaida who understand. But unajua, I think ile kitu moja nimesema na nikarudia.
Yeah.
Gava ya Ruto itamaliza rights za online social media.
Yeah.
Hizo naye wase wakae tu tayari. By the time tunafika 2027 utapata wataban, watakuwa na invade mali studio kama hii, wanashika watu because hizi ni raia ziko na uoga.
Yeah.
Because watu wamewageuka na wajui watafanya nini. So wanataka kuzuia watu kuongea.
Kuongea.
Unakumbuka kama Moi vile alikuwa? Vile Moi alifika mahali haezi control watu, alifanya nini next?
Yeah.
Ukiongea. Tunakumbuka tukijoka hapa na raya.
Yeah.
Walikuwa wanasimama mpaka Kencom jo.
Ah.
Wakisikia wasema ati unajua Moi, unasikia Reme kuja nyuma yako. Oh, utaandika statement.
Yeah.
Utaandika statement kuhusu hiki kitu nasema. Unabambo, unapelekwa mpaka Central.
Yeah.
So the thing is wameingia uoga.
Yeah.
Gava ya Ruto nimekuwa nikisuspect hivyo from kutoka hii mwaka ianze. Sababu vile Ruto aliingia alikuwa anafikiria mainstream media ndio threat. Nakumbuka hata alikuwa anazusha 2022 media ina to fight, when we get there tutamalizana na media. Tunakumbuka hizo threats. But the problem ni ati social media ni big.
Hata wakisema we shall revisit. Nakumbuka.
Social media ni much much bigger.
Yeah.
YouTube ni bigger, TikTok ni bigger. As in wewe ukianza kufanya, because mimi huwaga naenda TikTok. Raya zile zina review siasa kwa TikTok si ati ni kaa sisi jo. Ziko na ubaya jo. Ziko na ubaya na life.
Yeah, nazijua.
Akina Gaitho wako na ubaya na life.
Kina Gaitho. Cause kuna Gaitho, kuna ude maitwa Maverick.
Akina Maverick wata resist.
Watu wanako
Wata resist akina kwanza nangoja sana nione video ya Gaitho.
Of course vile nimechekio leta tumecall mwafu. Juu unajua huyo, unajua kanaweza nuka na yuko hapa.
Mwafa.
Unajua tunaweza sikia pupu pupu.
So mwafu ukipata videos hazijauploadiwa, ujue ni license ndio hatujachukua.
Hapana. Hata nimeweza kulock mlango. Nimelock mlango kwanza.
Ai, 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 ai.
But it's so ironical.
Eh? Yeah.
It's so ironical.
Yeah.
The president right now, I don't know kama he's on his way back. Amekuwa akipromote sijui digital economy.
Yes.
Amepeleka content creators. Anawambia like, hata nakumbuka akisema, "I apologize to my daughter because she wanted to study film." Because ameona like, nakumbuka akiingia kwa studio ya nani? Akiingia kwa studio ya Tyler Perry hapo nje. And then kulikuwa na kiscreen kime welcome ni Tyler Perry Studios, welcome President Ruto. Alafu akiuliza Butita, tunaweza jenga kitu kama hii? Ajenge alafu nani akuwe
As in, unajua
who? You know, kama una fight if the landscape, yes, kama una fight even the making of that content alone, because Ryan amebonga ni a bunch of content creators wametumwa hii barua, si sisi pekee.
content creators.
So kama una fight within, juu hii ni kufightiwa, as in ukisha approval ya one hour hukuwa ni nini, hukuwa ni around 6,000.
Wameanza kuchapa.
And then now there's the approval time, so they have to check kuangalia kama umebonga sijui nini. Hiyo ni kukill.
Wanataka kusensa tu vitu zenye gava hata haina shida na entertainment.
So hizi dream zote kidogo, hizi dream zote ako nazo, hizi nini zote amepeleka sijui nini, hii ni para.
Hizi ni mchezo.
Hii ni para. Hii angewaambia tu like ni aje, mi nimewaleta hapa juu ile kiboko na watandika.
Ni mchezo.
Unajua ni kama ule msee anakupatianga nini, ni ule msee kupatia do kiasi nini na nini na nini, mpaka unashangaa like, hi, if this deal is too good. Baadaye anakam unapata ameweka charges zingine huko nyuma, akwambia bro, hakuwa na kitu ya bure, So I actually don't know hii hoax yote, hata hii kudhubutu sijui kwenda kupeleka sijui digital whatever wapi, ati sijui dream za mtoto wake kuwa nini.
Hizo ni hadithi. Hizo ni stori za jaba. Unajua watu wa US bado wajui Ruto poa. Jaba zikimlipukia mtu wangu, anaweza anza mpaka wife. Anaweza anza, unajua bibi alikuwa anataka kufanya refaut. Amwambia. Ai, ai, ai. But hii itaanguka. Unaona hii story? Hii itaanguka. Hii itadunda sababu gava kama kawaida vile uwaga italeta watu karibu.
Itaanguka.
Unajua hizi ni mantics za gava.
Yeah.
Italeta raia karibu, wale wenye wako friendly unajua kuna mabloga wengi wako friendly to the government.
Yeah.
Iseme sasa hao wanalipa. So hao wabakishwa kibonga, anyone mwenye ako against gava. Na nimesema mara thao, hii gava ni kama ya Moi.
Yeah.
Anyone mwenye ako against Ruto, either atabambwa ama ataharasiwa. Na hiyo itakuwa against, sababu unaona ma platform kama Twitter hazitambui watu kaa kina Ruto. Kama US wameshindwa, si alirudisha mpaka, niliona alirudisha mpaka Trump.
Yeah.
Alisema watu waongee. Sinakumbuka hiyo raia kinini.
Yeah, watu waongee juu.
Hiyo raia ilisema watu waongee. Ile unalisema mko na maneno kwa roho. Tukasema tuko nayo. So unaona platform kama hizo atafanyaje?
Yeah.
Because hao hawezi ingia box ya gava.
Yeah.
Au sidhani kama gava inaweza wa harass wa block some accounts from Kenya, sidhani. But hizi makampu zingine si unajua of course zinaingizia.
No, wako na one way tu. Na the only way they wata succeed ni kutupa si wote ndani. So if you are a content creator out there juu. Yeah.
Manze.
You know, of course na okay, na since you view other content from, let's just say East Africa.
Yeah.
So si pia walipe.
So hiyo inamaanisha sisi kama Wakenya hatuta upload, lakini Diamond kutoka TZ ako na right ya kuonesha content Kenya bila license.
Yeah.
Because utazuiaje Diamond?
It's true.
Utamwambia now Diamond and Alikiba and every other artist in the world, you have to pay for Kenyans to view your content.
Yeah.
Unajua asipodu hivyo inamaanisha anaranka watu kutushinda. Because hataki sisi tuweke content hao waone. Unajua ni kama killing your country.
Yeah.
Because sisi tukiweka wa TZ waone tutakuwa juu ya TZ. Au wakiweka sisi tuone tutakuwa ni kama sisi ni watumwa wao. Sababu watakuwa wanabonga kule Kenya bana, huwezi weka content. Content kule Kenya ni hatari.
Hawa natry kuitanka UG jo.
Haya Kenya from day one niliona hii raya itakuwa na symptoms kama za Moi kabisa. Because Moi ndiye alikuwa ana murder freedom of speech.
Yeah.
Freedom of speech ilikuwa mpaka hizi ma mainstream jo.
Yeah.
Raya zilikuwa zina disappear, kudisappear.
The thing is, open letter to him ni of sahi tuko 2024. Akona, let's say, 2.5 years, ndio? 2.5 years. If you feel that you cannot be re-elected, because hii kitu yote ni about re-election by the way. Kama ingekuwa term yake ya mwisho, hangekuwa anafanya hizi upuzi zote, because hii ni upuzi na ina happen under his watch. You can still use this platform na ikujenge a bit of mileage. Just do what is necessary. Unajua? Kama ni taxes, kama ni nini, you have 2.5 years. Na nani alikuambia lazima ukuwe re-elected?
Sioni.
So hii re-election ingine inaenda kuumiza a lot of things. So ndio like the next 5 years akuwe guaranteed. And that is a crop of leaders enye tuna get. Like ati akisimama pale lazima akuwe re-elected na nini, see what he can do within these 5 years. Na si kumaanisha ati he can't do it. We've seen it with Kibaki. Unaona? Kibaki the first 5 years. Na bado raya zilisema, oh, na wewe ni msee mwenye even after nini, even after raya kurevote against. Unajua huyu yeye alikuwa gana angesema, okay, naenda ku nini, naenda kunyonga hii expression, freedom of expression na nini na mtandao, because hii ni raya yenye ilifanya hata internet tuweze kuaccess.
Yeah.
Ingeamua kutupunish.
Mm.
Lakini raha yacho, yaani unaweza shangaa, unaweza mwangalia ushangae, nini tulikufanyia jo?
Ni idea za kifala sana.
Nana muadvise buda, nini tulikufanyia?
Ni idea za kifala sana. Na unajua yeye ndiye amekuwa akisema ana create jobs. Si ndiye amekuwa akiropokwa hivyo kila siku.
Yeah, alikuwa anasema kuna ICT whatever, one click away.
Ati job for the youth.
Hii bado ni job.
Si ndio? Zile kampuni zinapatiana wera hapa Kenya ni kampuni kama hii YouTube.
Yeah.
Hizo ndo zinapatiana we. So ukisema ati zikuwe na license, hiyo inamaanisha sasa tumerudi, niseme tumerudi mwaka gani? Ni mwaka gani FM zilikam Kenya? 1992. Ile time yenye tungesikiza tu content ya majuu, because hata mziki za hapa Kenya zilikuwa unajua hiyo time buda, mziki za Kenya zilikuwa ukienda nayo kwa radio unafukuzwa.
Yeah. Yeah.
So tumerudisha hiyo time ya majuu. Sasa ukienda kwa YouTube na wewe ni Mkenya utaona tu Diamond, Alikiba, because Mwafrika amebaniwa hana license, Ian amebaniwa hana license, kila mtu amebaniwa. Sasa zile raia zitakuwa na license maybe ni watu wa mapolitician. Unajua lazima waweke watu kadhaa ndio muone hii kitu inawaka. Kuna watu wanalipa, si unajua lazima gava iweke like content creators kama watano.
Inawaka.
Wa come through waseme sisi tunalipa, tumeona ni kitu ya maana sana. Vile Ruto amesema hiyo 6,000 per hour si kitu mbaya. Unaona?
Yeah.
So hii ni move, hii ni move mbaya sana.
The returns, because they make sense. Huwezi bonga about Ruto sahii ambayo ni kuapproved hata 6 months.
Haiwezi.
Oh, so hii ni njaro tu ya kutugag. We are being gagged. Direct hii si we are being gagged. Umse bado na feel whatever he's doing, he has to rig the election next season, I think. Badala hizi nini zote, yeah, tu a rig.
Hizi drama ndio zitafanya re-election yake ikuwe ngumu.
Yeah.
Because don't forget, at least sisi, wacha niseme me and you, tuko, hatuwezi sema si ni ma younger youths. But our my young youths, 19, si ni senior youth, 19, 20, hata watoi wangu wanataka create content.
Si ni senior youth. Mm. Yeah, true.
Wanaendaga kwa shorts za YouTube wanaona watoi wengine. So una kill generation zile ndogo ndogo for a re-election. Unajua ni mbaya sana.
Mbaya.
Ati ndio electiwe, una stop kila mtu kuweka content online mpaka urudi kwa kiti. Unajua ni udikteta hiyo sasa.
Yeah.
Hiyo ni udikteta kabisa. Because hebu imagine katoi kadogo kenye kanapata roughly kitu kama 4-5K, kanaambia madhake mimi naweka content yangu ya kudance. Unajua wengi wanaweka tu kudance. Watoi wengi tu ni kudance, TikTok videos, unajua.
Yeah, sahii ni ma
So wanaweka hiyo content and then wanaget roughly kitu kama 5,000 hivi ya entertainment, na mzazi anasema hiyo do iko sawa.
Yeah. Iko sawa.
So wafungie ati ndio uchaguliwe tena. Wewe ni kiongozi wa aina gani?
Yeah.
Wewe ni kiongozi mbaya. Hiyo ni as in Ruto atakuwa kama hizi mamove zake zitapita ati amalize YouTube ndiye achaguliwe tena, then atakuwa naweza sema the worst Kenyan president ever.
Yeah.
Sababu
He's on the verge of being the worst.
saa hii world mzima ina go digital na wewe una kill. So unajua hiyo ni the unatupeleka the other way na sisi
Unapatika the other way, jo.
because country zote zina try connect internet connectivity. Nicheki mpaka manews za ma-UG juzi wanajikakamua, wanasema wamejaribu kuspread internet.
Jo, watu wa UG wanachezea 3G jo, hata 4G.
Alafu sisi tunamaliza.
Alafu saa hii unajua phones, eh? Unajua phones zara zina safa. Unajua phone kama hizi zina shoot 1080 4K. So ukijaribu kuiupload na 3G jo, mi hata nilisahau 3G. Nilisahau mashida za 3G jo. So hizo raya ziko huko. Ushaisikia hata music yote nini?
Zi UG.
Ushaisikia music yote?
UG wamemalizwa sababu ya hizo policies.
Yes. Unapata hata ile we used to, tunajuanga culture ya UG, ya TZ, ya TZ wanajua yetu. But hii side ingine ya West. Eh? Side ingine West. Ukishapita tu pale nini Malaba, hakuna. It's just dead silent. That's what is happening. Anyway, kama uko we ni content creator, acha sopi ni porojo tu ama ni story ya kudivert. But the fact that hata si porojo, the fact that tushasendiwa barua, we're still going to see hii story inaendaje, but vile tu umesema, I see sahii tumeanza kuona Ruto the man.
Ruto, Ruto the dictator.
Ruto the man. Yeah, Ruto the dictator.
Na Kama ataamua kucheza flat 2027, atarudisha Kenya 1982. Because rigging in this time ni so difficult. Unajua sasa ukikataza watu YouTube, siku ya election kila mtu atakuwa na smartphone because huwezi nikataza kurecord video.
Kila mtu ataadopt police station.
Kila mtu atakuwa a media house. Sababu once country mzima imejua wewe hutaki wananchi waongee kwa mtandao, then wataanza kuongea. Unajua wananchi waga hivyo. Watakuwa wacha tuongee tuone atafanya kitu gani. So utafanya mpaka watu si content creators wata create content. Kutakuwa na content kibao sana na yote itakuwa against wewe.
Yeah. Sawa, wacha tuone vile watakacheza.